Wana wa Afrika, tunaendelea na stori ya Bwana Mkwawa na malengo yake. Wanasema mnamo Septemba 1895 Mkwawa alikuwa tayari kujadiliana na Wajerumani. Tarehe 12 Oktoba walipatana amani. Wajerumani walimkubali Mkwawa kama chifu wa Wahehe. Wahehe waliahidi kukabidhi gobole zote, kupandisha bendera ya Ujerumani na kuwaruhusu wafanyabiashara na wasafiri kupita Uhehe. Mkwawa alimwagiza mjomba wake kutia sahihi, akakataa mwenyewe akisema hii ingemuua. Hata hivyo, miezi kadhaa baadaye alitafuta msaada wa Wajerumani wa kushambulia dhidi ya Wabena. Afisa mmoja Mjerumani aliyefika Kalenga mpya alizuiliwa kuingia na kumwona chifu, akaambiwa alipe hongo ya bunduki 5 ili kuingia katika eneo la Mkwawa. Hapo maafisa wa jeshi la Wajerumani waliolinda mpaka, ambao ndio walikuwa wakitafuta nafasi ya kulipiza kisasi cha Lugalo, walidai kuwa chifu amevunja mkataba. Kapteni Tom von Prince alilenga boma jipya kabisa la Kalenga, Iringa mpya. Alianzia kuwasiliana na machifu wadogo wa Wahehe. Mkwawa alijaribu kujenga mapatano na majirani, lakini Wabena na makabila mengine walikumbuka vita na mashambulio ya awali kutoka Uhehe, walipendelea kushikamana na Wajerumani. Usaliti mwingine. Wabena wakaamua kuungana na Wajerumani kwa sababu Mkwawa aliwatumia Wajerumani kuwapiga Wabena. Wabena nao wakaamua kuungana na Wajerumani, vita ikaendelea. Usaliti wenyewe kwa wenyewe. Mkwawa aliwaua machifu wawili Wahehe waliowahi kukaa na Von Prince, lakini aliona hakuwa peke yake kusita kumtii tena. Alipata habari za kwamba hata mdogo wake Mpangile alishikamana na Wajerumani, na Mpangile nayo akawa msaliti. Wakati wa Septemba 18, 1896 Wahehe waligawanyika na sehemu kubwa ya viongozi waliochoka vita ilikuwa tayari kuwakubali Wajerumani. Wajerumani waligawa eneo lao. Wasangu walirudishwa katika eneo lao la awali, wakarudi kutoka Usafwa katika mji mkuu wa Utengule Usangu. Mpangile alisimikwa kama kiongozi mpya wa Wahehe penyewe, lakini baada ya siku 50 alisimamishwa na kuuawa na Wajerumani waliomshtaki eti anamsaidia kaka yake. Unaona usaliti huo? Mpangile akamsaliti kaka yake Mkwawa, akapewa cheo na Wajerumani, akaapishwa kuwa mtawala, lakini ndani ya siku 50 tu Wajerumani wakamuua Mpangile, wakampa kesi ya kwamba wewe unashirikiana na ndugu yako Mkwawa. Mkwawa alikuwa ameondoka sehemu za Iringa mwezi Agosti mwaka 1896 alipoona mgawanyiko. Alifuata mwendo wa mto Ruha akilindwa na wenyeji waliokuwa tayari kumficha na kumlinda dhidi ya vikosi vya Wajerumani waliomtafuta. Mnamo Disemba 1896 alihamia milima ya Udzungwa ilipojificha. Kutoka huko alitembelea mara kwa mara kwenye mabonde alipopata vyakula na kushambulia vikosi vidogo vya askari wa Wajerumani. Katika Julai 1997 kikosi kikubwa cha Wasangu pamoja na Wahehe chini ya viongozi wa Wajerumani walikuta kambi la Mkwawa mlimani, wakalishambulia, lakini Mkwawa aliweza kukimbia. Wajerumani waliahidi zawadi ya pembe za ndovu yenye thamani ya rupia 5,000 kwa kila mtu atakayewasaidia kumkamata Mkwawa akiwa hai au amekufa. Mwaka 1998 Mkwawa aliendelea kujificha kwenye misitu akiongozwa na watu wachache sana. Aliishi hasa kwa njia za kujificha. Wakati wa Julai 1898 aliongozana na wavulana wanne pekee, alafu wazungwa wawili, mume na mke. Tarehe 16 Julai Wajerumani waliwahi kusikia habari zake, walimkuta huyu mama mzungwa alipotafuta chakula, wakamkamata, hata akawaambia Mkwawa alielekea kusini, wakamfuata. Na tarehe 18 Julai Mkwawa alimuua mume mzungwa kwa hofu ya kusalitiwa. Mume wa yule mwanamke Mkwawa akamuua. Aliendelea na wavulana wawili tu walioitwa Muzigongo na Lifumika. Watoto waliogopa angeweza kuwaua pia. Hapo Lifumika aliamua kukimbia asubuhi ya tarehe 19 Julai, lakini siku ile ile ya kuteremka kutoka mlimani alikutana na kikosi cha Wajerumani kilichoongozwa na Sajini Taji Jonathan Johan Meki.
Akakimbia, lakini wakamshika wakamlazimisha kuambia habari za Mkwawa. Kijana alimwambia Meki kuwa chifu alikuwa mgonjwa mahali kwa umbali wa masaa 3. Walimlazimisha kuongoza. Njiani walisikia kwa mbali sauti ya bunduki, risasi moja. Wakaendelea na baada ya masaa 2 walikuta maiti za Mkwawa na yule kijana mwingine. Inaonekana waliwahi kujiua na sauti za bunduki ilikuwa Mkwawa alijipiga risasi. Meki aliagiza kukata kwa kichwa cha Mkwawa ili wawe na uthibitisho amekufa kweli. Zawadi ya rupia 5,000 iliyogawiwa kwa kikosi cha Meki, ili hali yeye mwenyewe alipata theluthi mbili, yaani zaidi ya rupia 3,000. Huu ndio biashara ya usaliti na malipo yake ni hapa hapa duniani. Unasema eneo la Mkwawa, fuvu la Mkwawa katika makumbusho ya Kalenga karibu na Iringa ya Tanzania. Kichwa cha Mtemi kilikabidhiwa kwa Kapteni Von Prince pale Iringa mpya na kuonyeshwa mtaani kwa Wahehe waliokuwepo. Kikasafishwa katika hospitali na kutumwa Berlini kilipohifadhiwa katika makumbusho ya awali Berlin na baadaye Bremen. Waingereza walichukua utawala wa kikoloni mwaka 1918 baada ya vita kuu ya kwanza dunia. Walitaka kuonekana kama mabwana wema. Mkuu wa serikali ya kikoloni ya Tanganyika alipendekeza kurudisha kwa fuvu kwa sababu Wahehe walishirikiana na Waingereza wakati wa vita. Hivyo kuna kipengele cha 246 katika mkataba wa Versailles kinachosema katika muda wa miezi 6 baada ya kuthibitishwa kwa mkataba huu, Ujerumani utakabidhi fuvu la Sultani Mkwawa iliyohamishwa kutoka Afrika Mashariki ya Kijerumani na kupelekwa Ujerumani kwa serikali ya mfalme wa Uingereza. Wajerumani walikataa habari za fuvu hili na Waingereza waliamua kwamba ilishindikana kulipata. Lakini baada ya vita kuu ya pili, ambapo Ujerumani penyewe palivamiwa na wanajeshi wa Uingereza, Gavana Twining wa Tanganyika alikumbuka habari za fuvu, akatembelea Ujerumani na kutazama mafuvu ya makumbusho ya Bremen. Katika mkusanyiko wa mafuvu 2084 yalikuwa na namba zinazoonyesha yalitolewa Afrika ya Mashariki ya Kijerumani. Hapo waliyapanga kufuatana na ukubwa na kutazama yale yaliokuwa na vipimo vya karibu na ndugu wa Mkwawa aliyowahi kuwapima kabla ya safari yake. Hapo waliteua fuvu lenye shimo kwa sababu taarifa ya kale ilisema Mkwawa alijiua kujipiga risasi kichwani. Fuvu hilo lilipelekwa Tanganyika tarehe 9 Julai mwaka 1954 na kuhifadhiwa katika jengo la makumbusho ya Mkwawa katika kijiji cha Kazenga. Athari yake upande wa dini. Mkwawa alifuata dini za jadi. Alikataa ombi la Walutheri la kuanzisha misheni Uhehe, lakini baadaye alikubali wamishonari wa Benedikto wa kanisa Katoliki wahamie Tosamaganga kuanza kazi yao katikati ya Wahehe. Wakati wa vita dhidi ya Wajerumani, Mkwawa aliwaheshimu wageni wake hawa, hawakumsaliti. Matokeo yake Wahehe wengi waliingia taratibu Ukristo kupitia madhehebu ya Kikatoliki hadi leo. Hii ndio athari ya Mkwawa kuwakubali hawa watu kuingiza mila zao katika nchi yetu. Kalenga aliitwa pia Iringa baada ya kuchomwa na Wajerumani mwaka 1994. Kapteni Von Prince alianzisha kituo kipya cha kilomita 15 upande wa mashariki, akaita Iringa mpya, ndio mji wa leo. John Life, A Modern History of Tanganyika. Na rifea vitabu vya historia hii ni kitabu cha John Life, Modern History of Tanganyika 1979, ukurasa wa 88, Ife ukurasa 109 hadi 110. David Pizzo, To Devour the Land of Mkwawa, Colonial Violence and the German Hehe War in East Africa 2007, ukurasa wa 173. John Life, A Modern History of Tanganyika 1979, Prince Magdalena 1908, ukurasa wa 166. Hizi ni references ukitaka kupata habari zao. John Life, A Modern History of Tanganyika, ukurasa 115 hadi 16. Baadaye alipata theluthi mbili za zawadi iliyoandaliwa na serikali ya kikoloni, akanunua shamba Kilimanjaro, akafaulu kulima na kuathiriwa kabla ya vita kuu ya kwanza. Meki alirudi Ujerumani, akanunua shamba kubwa pale, akaingia katika siasa hadi mwaka 1933 Alishika kiti katika bunge la Bavaria. Baada ya vita kuu ya pili, alishiriki kuunda chama cha Christian Social Union kabla hajaaga dunia. Siku zile Ujerumani kulikuwa na mikusanyiko wa mafuvu mengi kutoka pande zote za dunia kwa imani kuwa umbo la mifupa linasaidia kuelewa tabia za watu maarifa. Ndugu wana wa Afrika, hii ni historia ya Ujerumani. Nasema Alison Ledman, Mkwawa and the War. Reference. The Journey of Africa History, Volume 9, namba 3, 1968, page 409 hadi 439, Cambridge University Press Online. Magdalene Van Prince, Eden Deutsche de Frau in den Deutsche de Ostafrika, Berlin, 1908. Pugu hadi Peramiho kimetafsiriwa na P. Gerard Rupa, OSB P N P B P N P Peramiho 1988, ISBN 9967670311. Wanasema Martin Bauer and Olaf Scholar, Lino Kopfagadi, Deste in Ostafrika, Christoph Rink, Berlin 2001. Ndugu wana wa Afrika, hii ni historia ya Mkwawa, vita yake na Wajerumani, maisha yake, kuzaliwa kwake, kifo chake na athari za Wajerumani na faida za Wajerumani, lakini hawakutugia faida zaidi ya hasara, mauaji mengi, udhalilishaji na kupotea kwa watu, utumwa na kuondokana na utu. Hii ni podcast ya Pan Africanism. Mimi ni Chionda wa Chionda. Utepu Amera.